Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Hili ni somo la sita linalosema upendo wa Mungu wa haki. Na leo tunaenda kuiangazia siku ya Jumatatu, Februari 3. Mada ya leo inasema Mungu ni mwema na wa haki kabisa. Mungu hadai tu kupenda haki na kuwataka watu kupenda na kutenda haki, lakini Mungu mwenyewe kikamilifu na kwa uthabiti anaonyesha kwa mfano sifa hizi. Maandiko yanafundisha kwamba Mungu ni mtakatifu kabisa, mwaminifu, mwenye haki na mwenye upendo. Mungu daima hufanya kile tu kilicho cha upendo, uadilifu na haki. Yeye kamwe hafanyi uovu wowote. Soma Kumbukumbu la Torati 32 aya 4 na Zaburi 92:15. Aya hizi zinafundisha nini kuhusu uaminifu na haki ya Mungu? Aya hizi na zingine nyingi zinatangaza kwamba Mungu ni mwenye haki na mwenye upendo, ndani yake hamna udhalimu. Zaburi 92:15. Linganisha na Zaburi 25 aya 8, Zaburi 129 aya 4. Mungu hatatenda uovu. Kila asubuhi hudhihirisha hukumu yake, wala hakomi, bali mtu asiye haki hajui kuona haya. Sefania 3 aya 5. Tazama tofauti ya moja kwa moja ya tabia ya Mungu juu na dhidi ya ile ya wale wanaopenda udhalimu. Mungu anajua kilicho bora kwa kila mtu. Anamtakia kila mtu kilicho bora na anafanya kazi daima kuleta matokeo bora zaidi kwa wote wanaohusika. Soma Zaburi ya 9 aya 7 na ya 8, Zaburi ya 145 aya 9 hadi 17. Aya hizi zinafundisha nini kuhusu Mungu? Mungu wa Biblia ni mwamuzi mwenye haki, Zaburi 7 aya 11, na hatakaa na mtu mwovu, Zaburi sura ya 5 aya 4. Kama waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 1 ya 5 inavyofundisha, Mungu ni nuru wala giza lolote hamna ndani yake. Kwa hakika, Mungu si mwema kikamilifu tu, bali kulingana na Yakobo sura ya 1 ya 13, Mungu hawezi kujaribiwa na maovu. Linganisha na Habakuki sura ya 1 ya 13. Katika haya yote, wema na utukufu wa Mungu vimeunganishwa pasipo kutenganishwa. Wakati wengi wanaabudu mamlaka, Mungu ana mamlaka yote. Lakini yeye anatumia mamlaka yake kwa njia za haki na upendo tu. Si kwa nasibu kwamba Musa alipomuuliza Mungu, "Unionyeshe utukufu wako," Mungu alijibu kwa kusema, "Nitapitisha wema wangu wote mbele yako." Kutoka sura ya 33 aya 18 na 19. Kwa nini Mungu mwema namna hii anaruhusu kuwepo uovu mwingi ulioko katika ulimwengu huu? Jadili jibu lako darasani. Hii ni Februari 3, siku ya Jumatatu, mada ikisema Mungu ni mwema na wa haki kabisa. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hiyo tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.